بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، katika kitabu Manhaju As-Salikin wa Tawdihu Al-Fiqh fi Ad-Din cha al-Imam Abdurrahman bin Nasir As-Saadi rahimahullahu ta'ala, tupo katika kitabu As-Siyam, na kitabu hiki As-Siyam kimetanguliwa kabla yake na kitabu At-Tahara wa kitabu As-Sala wa kitabu Az-Zakah, kwa maana kwamba kitabu kimeshasomwa nukta zake takriban au yaliyokusanywa ndani yake takriban mambo matatu kuelekea mambo manne, na hilo ni kuonesha mtu anatakiwa atanabahi katika hilo. Je, kitabu Tahara ana maarifa nacho? Kitabu As-Sala ana maarifa nayo? Na kitabu Az-Zaka pia je, ana maarifa katika hayo? Aliangalie nafsi yake na ajitahidi katika hilo. Katika kitabu Siyam tunaanzia kuanzia nukta 244, wayajibu tabyitu niyati lisiyami alfardhi. Hii ni nukta ambayo sisi tunaanza nayo biidhnillahi tabaraka wa taala. Wa qabla an nadkhula fi fa ahadun minkum yu'arrif ma'na an-niyya lughatan wa istilaha. Man yadhkur ma'na an-niyya lughatan wa istilaha? Jazakallahu khairan wa barakallahu fik. Kadhalika katika taarifu ya as-siyam paliwekwa pale katika taarifu ya as-siyam kipengele cha an-niyya. Qala as-Sa'di rahimahullahu ta'ala, wayajibu tabyitu an-niyyati lisiyami Ramadan, na ni wajib tabyitu min bayyata. Neno tabyit ni masdar ya kitendo bayyata, na maana ya bayyata bimaana amila laila. Bayyata amila laila, amefanya kitu au kitendo usiku. Tabiyitu an-nia ni kuifunga nia usiku, yani kulala na nia. Ile saum inafungwa nia yake au inanuiliwa usiku, na usiku unahesabika min ghurubi shamsi aslan ila tulu'i ash-shams. Lakini fi as-siyam, kwa kuwa siyam inaingia min tulu'i al-fajr as-sadiq, nia yake takiwa iingizwe kabla tulu'i al-fajr as-sadiq, yani kabla adhana ya pili, nia iwe imeshanuiliwa ya asiyam ya Ramadhan au siyam ya faradhi, kama alivyosema mwenyewe muandishi, wayajibu tabyitu niyati lisiyami alfardhi, na ni wajibu kuifunga nia kwa saumu ya faradhi.
Na hayo wanasema ahlul ilm, la yasihu as-siyam, haisihi funga ya mtu yoyote yule illa biduni nia, la yasihu as-sawmu biduni nia, haisihi funga pasina nia. Tena biittifaqi almadhahibi alfiqhiyati alarba'a, kwa mawafikiano ya madhehebu ya kifiqhi yote manne, bali imenukuliwa ijma' mbele ya wanawachuoni rahmatullahi alayhim, kama dhakara dhalika al-Imam Ibn Qudama rahimahullahu ta'ala fi al-Mughni, faqala al-Imam wa jumlatuhu annahu la yasihhu sawmun illa biniya, na jumla yake haisihi saumu isipokuwa kwa nia, ijmaa, kwa makubaliano, fardan, kwa faradhi, kana au tatawua, au iwe ni funga ya sunna, lazima itiwe nia. Amma tabyiti sasa ndio kuna khilafu baina ya as-sawm ya faradhi na as-sawm ya التطوع. والأصل ذلك ما رواه الإمام أبو داود والترمذي والنسائي وابن ماجه من حديث سالم بن عبد الله عن أبيه عن حفصة عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: من لم يجمع الصيام قبل الفجر فلا صيام له. Yule ambaye hataikusanyia nia somo kabla ya alfajiri, huyo atakuwa hana funga kisheria. Na dhalika hadithi maarufu, innama al-a'malu binniyat, kwamba kila amali ya zingatiwa kwa nia yake. Kwa ni wajibu katika funga ya faradhi kuinuilia ile funga kabla ya kuchomoza kwa alfajiri. Qala al-Imam Ash-Shawkani rahimahullahu ta'ala fi Nail al-Awtar, anasema wal hadithu, na hadithi fihi dalilun ala wujubi tabyiti niyya, na hadithi ya hadithi ya Hafsa na nyinginezo zimekuja inaonyesha na kujulisha juu ya uwajibu wa kuifunga nia usiku, wa iqa'iha, na kuiweka hiyo nia fi juz'in min ajza'i layl, sehemu katika vipengele vya usiku. Waqad dhahaba ila dhalika Ibn Umara wa Jabir ibn Yazid min as-sahaba wa Malik wal Layth wa Ibn Abi Dhabi min at-tabi'in, kuonesha kwamba ni wajibu kwa Muislamu kuitia nia usiku. Kuna masala ya kuzingatia katika nukta hiyo. Waktu nia fi sawm ya faradhi, kadhalika na hukumu zake zinazofungamana katika hilo. Wakati wa nia ni kabla tulu'i alfajr as-sadiq. Itaanzia wakati gani? Min ghurubi ash-shams, baada al-iftar. Amefunga mtu kisha akafungua, kwa maana tayari magharibi, akaftari. Baada ya iftar, muda ule inaanzia kuifungania mpaka kabla ya adhana ya pili, yani tuluu alfajr as-sadiq. Huu ndio wakati wa kuifunga nia. Hii ina maana tukizungumza nukta hii tutayafunga masala mengi, miongoni mwayo haitasihi nia itakayofungwa kabla ghurubi shamsi ya somo ya siku ya pili. Amefunga mtu Ramadhani Jumatatu, akatia nia ya funga ya Jumanne kabla ya kuzama kwa jua la Jumatatu, Hii nia itakuwa sio sahihi. Nia inafungwa baada ya kuzama kwa jua la Jumatatu kuingia kwa siku ya Jumanne, ndiyo nia itakuwa imefungwa. Kadhalika pia tutafunga masala, haitasihi nia itakayofungwa baada tului alfajr as-sadiq. Hii pia nia hii pia haitakuwa ni yenye kufungwa. Na katika hili kuna masala tajdidu an-niyya fi kulli yawmin min Ramadan. Tajdidu an-niyya fi kulli yawmin min Ramadan, kuifanya upya nia. Tunakubaliana kwamba nia ni wajib. Khilafu baina ahli al-ilm hal yajibu tajdidu an-niyya fi kulli yawmin min Ramadan, je, inawajibika kuifanya upya nia kila siku ya Ramadhan? Ikhtalafa ahlul ilmi, wamekhtalifiana wanawachuoni katika ishtirati tajdidi nia ala qawlain, kuna kauli mbili inda ahli ilm. Alqawl alawwal, kauli ya kwanza wanasema yushtaratu tajdidu niyya likulli yawmin min Ramadan, kunawekwa sharti ya kuifanya upya nia kila siku ya Ramadhani. Ramadhani ni ibada moja au ni ibada tofauti? Yani zile ayyam za saum za Ramadhani ni moja yote jumla, au inazingatiwa kila siku na jambo lake? Kila siku na jambo lake, na sio jambo moja. Naam, ibada ni ya Ramadhani kwa maana inafanywa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Hailazimishi kwamba inafanywa mwezi wa Ramadhani ikawa ibada yote ni moja, kwa kuwa imo ndani ya mwezi mmoja. Kila siku ya Ramadhan ina mambo yake na kila somo ina malipo yake, yategemea na mtu siku alivyoipamba somo yake. Na yule ambaye ataibatilisha somo amda maksudi, somo ya 13 maksudi ameibatilisha, hii haina maana kwamba somo 12 za nyuma zimebatilika. Dhiddu sala, kinyume cha sala, anayesali rakaa nne, rakaa ya nne akaiharibu, hubatilika rakaa zote, sawa. Lakini saum haibatiliki yote. Kila siku moja ina ahkam zake na ina mafungamano yake katika siku hiyo. Kwa hiyo wao wakasema kila siku lazima nia iwekwe upya, na nia ni mujarrad wa azm. Wamezungumza wanawachuoni rahmatullahi alaihim juu ya hii tajdidu an-nia. Labda kuna baadhi ya watu walikuwa katika masala ya al-muyassar walikuwa hawapo. Nikuda nitolewa maelezo katika al-muyassar fi ahkami as-siyam. Wakati gani na kwa tajdidu nia? Inapokuwa umeandama mwezi wa Ramadhani, kila Muislamu anafahamu kwamba anawajibika kufunga masiku yote ya Ramadhani, ikiwa ni 29 au ni 30. Hili lampitikia kila mtu katika moyo wake, na kule kukupitikia tayari unashaingia nia. Kukiandama mwezi wa kuingia Ramadhani, sisi nia zetu tunafunga mwezi mzima, na tunapoingia katika somo ya kwanza, wakati wa kuftari, moyo wetu unatuhadithia kwamba na siku ya pili tunafunga. Ile tahdithu nafs tayari nia imeshaingia, wala haina haja ya kukaa kitako na kuanza kuitengeneza hiyo nia. Mujarrad wa tahdithu alqalb wan nafs dunia, kule kujisimulia tu kwamba nafunga kesho, nimeshafunga ya kwanza hiyo na hesabu ya pili hiyo, unajua kwamba kuna ya tatu, tayari hii nia imeshafungwa. Je, wakati gani patahitajika tajdidu nia? Ni pale mtu atakapokuwa amefunguza kwa dharura moja ama nyingine ya kisheria, kwa maana kwamba labda ameumwa katikati ya Ramadhani, Ameumwa siku tatu siku nne katikati ya Ramadhani, akiwa na imani siku hii aliyoumwa kala, kwa maradhi aliyonayo moyo wake unamwambia na kesho pia anakula, hana nia ya kufunga. Nayo pia siku ya pili ya kala, siku ile nayo ikaisha na dawa hazijamaliza kuzila, anajua kwamba na tatu pia anafunga. Siku ya tatu alipoamka asubuhi na alfajiri imechomoza, watu wameingia katika saum, yeye kalala kwamba leo pia ni mgonjwa hafungi. Akaamka mzima, afya yake nahisi sasa imetangamaa vizuri. Je, pale alipoamka anao au anaweza kuiunganishia saum? Tunamwambia la, haiwezekani. Ilitakikana tajdidu nia qabla tulu'i al-fajr as-sadiq. Hii ndio hali ambayo inazungumzwa na wanawachuoni kuhusu tajdidu nia. Haina maana kwamba kila siku kaikitako uanze kuitengeneza nia. Mujarrad wa kuandama mwezi na kuambia mwezi mzima mimi nitafunga, na kila siku so yajitengeneza wenyewe nia. Panapopatikana mani min mawani'i shar'iyya, hapa lazima nia iwe imefungwa upya. Nimefahamika? Nimeeleweka? Jazakumullahu khaira. Hii ni kauli ya kwanza mbele ya wanawachuoni rahmatullahi alayhim, na dalili zao miongoni mwao ni innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Kadhalika alhadith alladhi dhakarna anifa, man lam yujmi'i qabla al-fajr, man lam yujmi' as-siyam qabla al-fajr fala siyama lah, mtu huyo atakuwa hana funga. Kauli ya pili miongoni mwa aqwali za wanawachuoni, yushtaratu fihi tatabu'u takfi niyya fi awwali, wanasema kule kufatiliza Ramadhani na kufuatana basi yatosha nia mwanzoni mwa Ramadhani, panatosha mwanzoni mwa Ramadhani, basi hakuna haja tena kutajididu ania. Na wao wakagawika makundi mawili. Kundi la kwanza likasema imeshaingia nia, imeshaingia. Kundi la pili likasema kama mfano wa kauli ya kwanza, ikiwa patapatikana udhuru katikati ataweka tajdidu ania bimithli ma sabaq. Kwa hizi ni kauli mbili za mbele ya wanawachuoni. Warajih baina hadhaini alqawlain القول الأول أن تجديد النية في كل يوم من رمضان واجب. Kuweka nia kila siku ya Ramadhani ni wajib. Kila siku ya Ramadhani ni wajib. Hii ni katika upande wa somo ya faradhi, na somo za faradhi tumesema ni somo ya Ramadhani, kadhalika somo ya al-qadha. Ile funga pia unayoilipa ya Ramadhani isije nayo ukaamka ukajiona upo vizuri ukasema nalipa ile ya Ramadhani. Lazima ile ya Ramadhani iwe imefungwa kabla tulu'i al-fajr as-sadiq. Sawa, hata kama unaifunga nje ya mwezi wa Ramadhani, lakini ni qadha, unailipa ya Ramadhani ya faradhi. Kadhalika somo ya kafara ni ya wajib, kadhalika somo ya nadhir ambayo nayo ni ya wajib, lazima nia yake ifungwe katika muda wa usiku. Amma saumu nafli, ama funga ya nafli kwa maana ya sunna, la yushtaratu fi siyami tatawwu'i tabyitu niyya min al-layl. Hii haiwajibiki kufungwa nia yake usiku, na ni kwa sababu ya kitendo cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama jaa alhadithi inda al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, hadithi ya ummi al-mu'minina Umm Abdillah Aisha radiyallahu anha qalat dakhala alayya النبي صلى الله عليه وآله وسلم ذات يوم فقال هل عندكم شيء فقلنا لا قال فإني إذن صائم. Aliingia kwangu Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja Akatuuliza kuna chakula? Tukajibu hapana. Akasema kwa ajili hiyo mimi nitakuwa ni mwenye kufunga. Kadhalika fa'ala dhalika as-sahaba Abu Darda radiyallahu anhu bimithli ma fa'ala an-nabi sallallahu alayhi wasallam fima rawa al-imam al-Bukhari رحمه الله تعالى والإمام البيهقي رحمه الله تعالى، وذكر ذلك الإمام ابن حجر في تعليق. قال: كان أبو الدرداء، سمى أم الدرداء، كان أبو الدرداء يقول: عندكم طعام؟ فإن قلنا لا قال: فإني صائم يومي هذا. Abu Darda radhiyallahu anhu akiingia kwa Ummu Darda huuliza na chakula? Tunamwambia, ikiwa tutamwambia hatuna, husema fa inni saimun yaumi hadha, mimi nimefunga siku yangu ya leo. Mpaka anaulizia chakula, manake tayari siku imeshaingia, sio usiku tena. Mpaka anaulizia, lengo lake ni kula. Lakini alipoambiwa chakula hakuna, yeye akasema basi imemalizika, amefunga. Je, hii tatawwu funga yake au nia yake ni lazima asubuhi mapema au kabla zawal au baada zawal au qubaili al-maghrib? Ay wakati, ni wakati gani ambao ni munasib kuifunga nia ya saumu ya tatawwu? Khilafu baina ahli al-ilm. Qala ba'd al-ulama, wanasema baadhi ya ulama rahmatullahi alayhim kwamba nia ya saumu ya tatawwu inakuwa kabla zawal, kabla kupetuka kwa jua, yani kabla ya saa 6 kupetuka kwa jua kuingia swala ya adhuhur. Kwa hiyo atakayeamka asubuhi ainuilie kabla ya zawal. Ikiwa baada zawal haitasimama nia hiyo. Hii ni kauli ya kwanza mbele ya wanawachuoni rahmatullahi alayhim. Walqaulu thani, na kauli ya pili wanasema yajuzu liman arada as-siyama an yanwi siyama at-tatawwu' athna an-nahar. Yajuzu liman arada as-siyama an yanwi siyama idha lam yatanawal shay sawa'an qabla az-zawal au ba'da az-zawal, ikiwa ni qabla az-zawal au ba'da az-zawal. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika Majmu'u al-Fatawa anatuambia al-adhhar wal-adhhar sihhatuhu ay as-sawm bi niyyati at-tatawwu' ba'da az-zawal kama nuqila 'an as-sahaba. Wal-adhhar, na lililo la dhahiri na la sawa, bisihhatihi au sihhatuhu, kusihi kwa funga, yani as-sawm bi niyyati tatawwu' ba'da az-zawal, baada ya kupetuka kwa jua. Nukila an sahaba, limenukuliwa hilo kutoka kwa masahaba kwamba walikuwa kitiania baada ya zawal. Kadhalika imetaja haya Sheikh Ibn Uthaymeen katika Al-Mumti' rahmatullahi alayhi. Madalilu, na dalili yao ni ile ambayo imetangulia, dakhala alayya an-nabi sallallahu alayhi wasallam faqala hal indakum shay'un faqulna la qala fa inni idhan saim. Hadithi haikutaja aliuliza chakula cha muda gani, kama ilikuwa ni iftar, kama ilikuwa ni ghada. Aliulizia hal indakum ta'am au hal indakum shay'un. Haijulikani kama ni chakula cha asubuhi alichokiulizia au chakula cha mchana. Sawa, hata kama ikiwa ni kabla ghurubi shams bidaqiqa yajuzu. Yani umeamka asubuhi na mapirika yako, hujala mpaka saa 12 jioni, sema leo nimesijala, basi idhan fa inni saimu al-yawm, kisha baada nisfi saa unafungua, inafaa na ni saumu sahihi kabisa, ni saumu sahihi kabisa, wala hakuna khilafu katika hili kwa wale ambao wamekubaliana kwamba baada az-zawali. Sawa.
Mengine tunayaacha tena. Qala wa amma an-naflu fayajuzu bi niyatin min an-nahar. Wa amma an-naflu fayajuzu bi niyatin min an-nahar. والمريض الذي يتضرر بالصوم والمسافر لهما الفطر والصيام. والمريض نمgonjwa, alladhi ambaye, yatadharraru anapata madhara, bisawm kwa kufunga kwake, walmusafiru na msafiri, lahuma wana wao wawili hao, alfitru kufungua, wasiyam na kufunga, ay mukhayyarani baina al-amrayn, wapewa khiyari baina ya mambo mawili, imma wafunge hao wagonjwa, na ikiwa aslan ugonjwa uwe kwa khiyari hii la yatadharrar, sababu khilafu baina ahli alilmi juu ya mgonjwa na msafiri. Nikianza na mgonjwa, ugonjwa ambao sheria umekataza mtu kufunga moja kwa moja ni ule ambao utamtia katika madhara, wala tulqu biaidikum ila tahluka. Katazo la kufunga ikiwa mtu atakuwa ni mwenye kupata madhara, alhalak, akifunga yatham, anapata madhambi. Ikiwa ni ugonjwa ambao anaumwa na ni ugonjwa ambao sheria umemruhusu kula, lakini hapelekei ila tahluka, mukhayyar baina as-sawm wal-fitr. Ama ugonjwa ambao hautamtia mashaka, yeye atakikana afunge, kwa sababu ugonjwa ni dhiddu sahih, ni kinyume cha uzima. Kwa hata aliyevunjika kidole ni mgonjwa, sawa. Lakini je, anakunywa dawa au anajipaka dawa? Maumia kidole, wajipaka dawa au unakula dawa? Anajipaka tu dawa. Samee mgonjwa sifungi. Hali yashuku bisawmihi, je anapata mashaka kwa saumu yake? La, basi huyo atakikana afunge, ni wajibu kwake yeye. Kadhalika msafiri, wamegawa na wachuoni rahmatullahi alaihim msafiri katika nukta ya kwanza wanasema msafiri ambaye anapata mashaka kwa saumu yake ni wajibu juu yake kufungua. Ambaye anapata mashaka katika safari yake au katika hali yake hiyo, ni wajibu wake yeye kufungua. Na mgonjwa ambaye hapati madhara katika safari yake, yeye ndo ana khiari baina ya kufungua na kuto kufungua. Si ni msafiri. Safari ipi? Ni safari inayozingatia kupunguza sala. Tukitoka hapa kwa Mchina Ramadhani tunaenda Makunduchi, tuna khiari baina ya kufunga na kutokufunga. Ikiwa kwa wale wanaokubaliana msimamo kwamba Makunduchi tunapunguza swala, sababu kuna wengine hawalikubali hilo. Wakati nipo kwenye ile kazi ya watu kule Makunduchi, sasa kwa nikiswali swala tatu tu, swali alfajiri na swali ya dhuhuri nachanganya na alasiri. Baina ya sehemu tuliyokuwepo na ulipo msikiti ni kutoka hapa mpaka hapo barabarani au chini ya hapo hapo kwenye magari hapo panapouzwa magari. Sasa mimi muda wa alasiri nalala hapo tu, sio hapo tu, ningelikuwa nalala msikitini, mle msikitini napolala, sina khiari baina ya kuswali kila swala wakati wake na kuunganisha. Mimi nimechagua kuunganisha baina ya swala moja na swala nyingine.